Karibu tena kwenye chaneli yetu ya nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza ukatazama matokeo ya QT 2022 ambayo yametoka leo tarehe 29 mwezi wa kwanza 2023. Okay, ni rahisi sana na ni haraka zaidi kwenye simu yako ya mkononi unaweza ukatazama matokeo hayo. Unachotakiwa kufanya, utakuja kwenye browser ya simu yako kama unatumia Google ama kama unatumia Google Chrome, utakuja kwenye uwanja wa kusearch, utaandika tu NECTA. Matokeo haya yametolewa na Baraza la Tanzania 29 mwezi wa kwanza 2023. Utasearch tu neno NECTA hapo. Ukishaandika NECTA kwenye Google ama kwenye Google Chrome, moja kwa moja hizi ni kurasa mbalimbali zitafunguka. Unachotakiwa kufanya ili kuweza kupata matokeo ya kidato, amini matokeo ya QT, utakuja pale juu kabisa mwanzoni utakuta neno NECTA, utalibonyeza. Ukishafanya hivyo, ukurasa wa Baraza la Mitihani Tanzania utafunguka like unavyoona kwenye simu hapo. Then ukishafika kwenye this page, unachotakiwa kufanya utashuka chini ya simu yako, okay? Kwenye upande wa news chini ya simu yako hapo utakuta vitu vya 29, kuna 29 pale ya kwanza utaona matokeo ya kidato cha 4, lakini ile chini yake kuna matokeo ya maarifa, yani QT 2022. Utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo, moja kwa moja hizi ni shule ambazo zitafunguka. Shule ziko nyingi, kwa hiyo ukitazama shule moja moja unaweza ukakesha ukiwa unaangalia matokeo haya. Sasa ili kuweza kuipata shule ambayo unaitafuta kiwepesi na kiharaka zaidi, utakuja kwenye upande wa kulia mwa simu kule juu kabisa, lengo tuisearch shule ambayo unaitafuta. Ukishafika kwenye hii page kule juu kabisa utakuta vidoti vitatu, okay? Utabonyeza kwenye zile doti tatu ili tuje tuisearch shule ambayo unaitafuta kwa urahisi zaidi. Ukishafanya hivyo, utakuja sehemu imeandikwa find in page. Kuna sehemu pale juu utakuta pameandikwa find in page. Okay? Utaiclick ama utaibonyeza, na ukishabonyeza kwenye hilo neno utaandika pale juu sasa shule unayoitafuta inaitwaje. Kwa mfano unatafuta shule inaitwa Iyunga, ulifanyia mtihani kwenye shule inaitwa Iyunga Sekondari. Ukishafanya hivyo ukaisearch, moja kwa moja ile shule itajizoom ama itajileta tu yenyewe like this. Okay, moja kwa moja ile shule itajizoom na utaweza kuangalia matokeo kwenye hiyo shule kiurahisi zaidi. Utakuta pale chini utaitafuta jina lako na moja kwa moja utaweza kupata matokeo ya QT 2022 2023. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu. Chini ya video hii utakuta maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo. Unaweza uka like, uka comment.